Ibada ya misa ya sikukuu ya Krismasi ambayo ni sherehe ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita huko Bethlehem, ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ikianza hapa jiji la Gaza kwa lugha ya Kiarabu, eneo ambako sasa vita inaendelea tangu Oktoba mwaka jana baada ya wanamgambo wa Hamas kushambulia Israeli na kisha Israeli kujibu mashambulizi hadi leo hii. Waumini wako kwenye ibada katika kanisa hili ambalo sasa linatumika pia kuhifadhi wakimbizi wa ndani. Miongoni mwa waumini hao ni Michael Eyad ambaye anasema,
احنا أول شيء مش معيد أنا يعني ابني هاجر والبيت تبعي باثنين راحوا.
sijisikii furaha wakati huu wa msimu wa sikukuu.
أنا بس هذه مراسيم صلاة، أنا كنت فاتح المحل صلاة، أنا كنت فاتح المحل وشغال، أنا مش معيد، بس الصلاة باعتبار يعني صلاة، يعني مش عيد.
Mtoto wangu wa kiume amehamia nje ya nchi. Vita vimeharibu nyumba zangu mbili. Hii ni ibada ya sala, kitendo cha imani na si kusherehekea sikukuu. Mwingine hapa ni Musa Eyad mwenye umri wa miaka 40. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa akiishi kwenye kanisa hili pamoja na watoto wake. Anasema dunia imeshuhudia kihoro cha vita na Wapalestina wamevumilia kwa zaidi ya mwaka mmoja, na kwamba milio ya makombora na risasi vinamfanya aonewe huruma wengine ambao wamekuwa wakiishi kwenye mazingira kama hayo. Hivyo anasema,
وهذا صرخة أنا بصرخها من قلب المعاناة، من أنه على العقلاء في العالم وعلى محاور الإدارة بالمعاناة من كنيسة المقدسة، أنه على العقلاء في العالم وعلى محاور الإدارة في العالم حروب دماء على البشرية
Hiki ni kilio kutoka Gaza, kutoka kwenye nyoyo za waliogubikwa na machungu, kutoka kanisa la Familia Takatifu. Tunatoa wito kwa wenye busara duniani na uongozi wa kimataifa kutangaza vita na umwagaji damu vimetosha. Binadamu lazima aishi kwa amani na lazima sote tupambane ili amani iwepo kwenye ardhi ya amani na duniani kote.
علينا نسعى جميعا السلام على أرض ونوقف القتل والدمار في كل أصقاع الأرض.